Sisi leo tumepita halmashauri za mikoa yote na taasisi mbalimbali, bodi ya pamba, bodi ya korosho. Tumekubaliana kwamba Tanzania ina kanda mbili kubwa za korosho, ina kanda ya kusini kule Mtwara na Lindi, lakini hii kanda ya mashariki ndio kanda kubwa. Tumepeana mikakati ya makusudi kuhakikisha kwamba mwakani tunaanza mkakati wa kuhakikisha kwamba kanda hii inachangia kwenye uzalishaji wa taifa kwa zaidi ya tani tumejiwekea kama 20,000 hivi, 30,000 za korosho. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunajifunza humu, na kitu kikubwa tunachojifunza ni kwamba kama kinawezekana kupandwa hapa Nane Nane mjini, basi kinawezekana kupandwa Mvomero na Kilosa na Malinyi na wapi. Kinachofanikisha zao hilo kukubali hapa ni nini? Kitu fulani, sijui maji kupanda wakati wa mvua, kupanda nini. Fine. Kama hayo ndio factors ambazo zinachangia kwenye uzalishaji, tujielekeze, tupeleke elimu hii kwa wananchi, tukafanyie huko huko kwao. Kitu ambacho sikujua vizuri nimegundua nilipokuja Morogoro ni kwamba kwanza najua kwamba kanda hii ndio ilianza kuzalisha pamba Afrika Mashariki, alafu ndio ikaenda bara. Lakini pamba inayozalishwa Morogoro hapa sasa hivi ni ndogo sana, lakini ndio pamba bora kuliko zote Tanzania nzima. Urefu wa nyuzi, ugumu wa nyuzi na kadhalika na mambo kama hayo. Kwa hiyo inaweza ikawa specialty cotton, brand cotton, kwamba tunasema hatuna pamba nyingi, lakini unaweza ukazalisha seme uzao wa taifa nzima Tanzania nzima ukawa ni tani 500,000, lakini hapa ukazalisha tani 10,000, 15,000 na Pwani na Morogoro, jikuta mmepata mavuno madogo, lakini mavuno ya pamba ambayo ina grade ya juu sana.
Hamasa kwa wakulima imekuwa sio kubwa sana, kwa sababu imekuwa motisha inaonekana kwamba mikoa kwa ile iliyokuwa inazalisha zaidi ndio walikuwa wanapata manufaa zaidi kulingana na kutokana na zao hili, lakini kwa mikoa ya pembezoni kidogo ambayo uzalishaji umekuwa sio mkubwa, imeonekana kama wakulima wamekuwa kama walikuwa wameachwa. Lakini kwa sababu bodi ya korosho inatambua hilo, ndio maana imeamua sasa hivi kusogeza huduma kwa wakulima wa zao la korosho katika mikoa yote mipya, mikoa ambayo ilikuwa na uzalishaji mdogo. Mwaka jana katika msimu uliopita tulifanikiwa kufanya mnada wa korosho kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Morogoro, na wakulima ina maana waliweza kuuza korosho zao kama wanavyouza sehemu nyingine, na huu ni mkoa mpya kabisa katika kufanya minada, kwa sababu wenzetu wengine kama Wasingida walishaanza toka mwaka juzi, lakini kwa mkoa wa Morogoro tulifanikiwa kufanya mnada mmoja mwaka jana, na mavuno mwaka jana ilikuwa ni kama tani 140 na 153 kwa mkoa mzima. Kwa hiyo kwa hamasa ambayo tumeiweka na tunataka sasa hivi kusogea karibu kabisa na wakulima, kuhakikisha wakulima wanapata taarifa sahihi za kuhusu kilimo cha zao la korosho, kupata kujua kanuni za kilimo bora cha zao la korosho, matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa ajili ya kudhibiti mashambulizi ya magonjwa na wadudu, na pia kuhakikisha kwamba wakulima wanapata taarifa kwamba wanatakiwa pia kufikia hatua ya kuongeza thamani ya korosho zao, kwa sababu korosho ikiwa inauzwa ikiwa ghafi haina thamani kubwa, au bei yake inakuwa sio nzuri sana, lakini ikibanguliwa kama tunavyoona hapa, korosho inafikia mpaka kilo moja inauzwa shilingi 20,000 mpaka 30.
Kwa mkoa hapa ametamka neno moja, amesema yeye anachotaka ni kutaka kujua demand ya viwanda, tunatakiwa tupate pamba kiasi gani. Maanake kwamba anataka sasa ni mkono kwa mkono wa serikali ili wahimize wakulima. Mimi nitakachokuwa napaswa kukifanya ni kuandaa pesa ya wakulima. Kwa hiyo mimi nimemshukuru sana. Na dhamira yetu ilikuwa ni kupima mashamba ya wananchi, lakini baadaye wakati tukiwa na mjadala mkubwa pale nini, ilijitokeza kwamba hata wizara ilipenda hilo jambo tulifanya, lakini wakasema tufanye kwa maeneo yote, yani wanataka kujua yale mashamba ya pamba na mashamba ya mpunga, sijui ya korosho na nini, yote walitaka tuyafanye. Mimi kama kampuni nikakubali, nikamwambia sisi tunaweza kufanya, kwa sababu tulikuwa tunataka tutengeneze.